Katika shauri hilo, upande wa mashtaka umewakilishwa na wakili wa serikali Frank Wambura, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na mawakili Emmanuel Antoni pamoja na Mary Kwai. Mbele ya hakimu mfawidhi Luti Mkisi, mwendesha mashtaka wa serikali wakili Frank Wambura ameieleza mahakama kuwa mnamo Oktoba 10, 2024 katika mtaa wa Katanini katika manispaa ya Moshi, mshtakiwa wa kwanza Novita alikamatwa na lita 310 za kemikali aina ethanol zilizotajwa kutumika kutengeneza pombe bandia. Mashtaka mengine yanawahusisha washtakiwa hao katika matumizi haramu ya alama za biashara. Novita anadaiwa kukutwa na stempu bandia za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na chapa ghushi za bidhaa mbalimbali za vileo. Wakili Wambura ameeleza mahakama kuwa mnamo Oktoba 10 mwaka 2024 mshtakiwa wa kwanza alikutwa na chupa 42 za mililita 750 zilizo na nembo bandia ya Kvanti pamoja na chupa 144 za mililita 750 zenye nembo ya Konyagi. Kadhalika, wakili Wambura ameeleza kuwa mshtakiwa pia anadaiwa kughushi alama za biashara kwenye chupa 182 za mililita 250 za pombe inayozalishwa na kampuni ya High Life. Upande wa mashtaka umeeleza kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo ukiomba tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo, huku ukiwasilisha hoja ya kuendelea kushikiliwa kwa watuhumiwa hao kwa kile ulichoeleza kuwa makosa hayo hayana dhamana. Baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha hoja hiyo, ndipo yakaibuka mabishano ya kisheria kati ya pande hizo mbili. Upande wa utetezi kupitia wakili wake Emmanuel Antoni akieleza wateja wake wanayo haki ya kupata dhamana, huku akirejea sehemu ya vifungu vya sheria inayohusika na dawa za kulevya. Wakili Antoni alibainisha kuwa makosa ya washtakiwa yanaruhusu dhamana, lakini mahakama inapaswa kuwa na ushahidi wa kutosha iwapo kuna uhusiano wote wa kesi hii na usafirishaji wa dawa za kulevya. Mwendesha mashtaka wa serikali Frank Wambura akijibu hoja za wakili wa upande wa utetezi alieleza kuwa umiliki chini ya lita 30 za ethanol kunaweza kupewa dhamana, lakini kwa zaidi ya kiwango hicho dhamana haiwezi kutolewa. Baada ya kusikilizwa hoja hizo, hakimu Mkisi aliahirisha shauri hilo kwa muda ili kufanya mapitio ya hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na kupitia sheria zinazotajwa na mawakili wa pande hizo wakati wa uwasilishaji wa hoja zao. Hata hivyo, baadaye hakimu Mkisi, baada ya kusoma baadhi ya vifungu vya sheria akilinganisha na hoja zilizowasilishwa na pande mbili katika shauri hilo, alieleza kuwa dhamana kwa washtakiwa iko wazi, huku akiweka masharti ya upatikanaji wa dhamana hizo. Hakimu Mkisi alitaja masharti hayo kuwa ni pamoja na washtakiwa kuwa na wadhamini wawili ambao ni watumishi wa serikali, kuweka dhamana ya mali isiyohamishika ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja na dhamana ya kiwanja kisichopungua thamani ya shilingi milioni 100 ikiwa katika eneo la wilaya ya Moshi. Sharti jingine ni washtakiwa kutoruhusiwa kusafiri nje ya mkoa wa Kilimanjaro, huku akiahirisha shauri hilo hadi Machi 5 mwaka huu, shauri hilo litakapofika kwa kutajwa tena. Mimi ni Dickson Busagaga na hii ni Clouds TV.